Hujambo, natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, sijui unanitazama ukiwa wapi, sikujui, lakini wewe unanijua na huwa unanisupport siku zote, una watch video zangu, una like, una comment, una share. Na appreciate tu sana. Haya mambo ukimfanyia mwanaume lazima atatii. Jambo la kwanza, ingia na yeye kwa bafu ile jioni mnaenda kushawa. Piga yeye mdaro, wacha kwa akili yake afikirie ama akae akijua kuwa lazima mnachapana kuni hiyo jioni. Umefanya usafi, umecheza na ile kuni yake, zile balls umecheza nazo. Ukitoka pale mnakaushana kwa mgongo, ingia kwa bed, kazia yeye, hapana pea yeye kuma. Kazia yeye. Jifanye as if hakuna kitu ambacho kilikuwa kinatendeka. Lakini I must warn you, inategemea na yule mwanaume ambaye unachezea, sababu kuna wanaume washenzi, kuna wanaume wajinga ambao hawaelewi mapenzi ni nini. Number one, mkazie mpaka saa 10 asubuhi. Ikifika saa 10 asubuhi, any menthol sweet ambayo menthol yake iko juu, weka kwa mdomo, mumunya ile kichwa ya kuni, mumunya kichwa ya kuni mpaka ile menthol uhisi kuwa imetembea kwa mwili vizuri. Fanya ni kama unataka kumride. Sasa kalia kichwa peke yake. Unakalia ile kichwa, unafanya ni kama unataka kumride, alafu kaza nunu. Fanya ni kama unataka kumride, alafu yani unaingiza kichwa peke yake, then unafanya ile nunu inakuwa iko tight. Sasa ile kichwa ya kuni yake iko na ile baridi ya menthol, alafu unaingiza ile kununu kichwa peke yake, ahisi ile joto. Kumbuka ni asubuhi, ahisi ile joto. Fanya ni kama una pump moja, mbili, usiingize yote, ni kichwa ndio unacheza nayo, una pump moja, mbili, chomoa. Alafu ingiza yote, ingiza yote mpaka ndani, alafu weka mdomo wako kwa mdomo wake, na ukumbuka mdomo wako uko na ile kitu kinaitwa menthol. So unamkiss vizuri, unamkiss vizuri, na huku unamride, alafu unatoa mdomo unarudisha pale kwa zile nyonyo zake, unamkiss, unawekelea mdomo hapo, unamumunya, unamride. Usimride kwa muda mrefu sababu atamwaga na raha itaishia hapo. Asubuhi nyege huwa zinakuwa ziko juu sana. So ukimride, make sure unamride less than a minute. Less than a minute. Chomoa. Yeah? Mpee mbuzi kagoma kwenda style. Na hii ni style ambayo haifai umpatie zaidi ya 30 seconds. Atamwaga. Kumbuka, ni kumchizisha mwanaume, unamchizisha. So mpatie mbuzi kagoma kuenda less than 30 seconds. Aingize hivi hesabu, anafanya 1 2, chomoa. Isonga mbele, itoe. Wacha apige nduru, baby no, no baby, wacha, wacha, toa. Atakufuata mbio, toa, toa. Mpe missionary. Yeah, mpe missionary style. Alafu lock miguu zako kwa mgongo wake. Lock miguu zako kwa mgongo wake pale kwa makalio, lock miguu zako hapo. Sasa akipampu na wewe umewekelea miguu zako hapo, anapampa, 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 na wewe umekazia miguu zako hapo. Yaani ni kama unamsupport kusukuma ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Ukisikia ni kama anataka kumwaga. Lakini hii ya mwisho, hili jambo la mwisho, mazee, you need to be very careful because itategemea na yule mwanaume ambaye unafanyia hii wenda wazimu. Lakini hii lazima atatii. Jambo la mwisho, unahisi anataka kumwaga. Unafaa ujue mwanaume wako. Unafaa ujue mwanaume wako.
Kama anataka kumwaga, unafaa ukuwa unajua huyu sasa anaelekea kumwaga. Hakikisha huna kucha kwa kidole na hakikisha vidole vyako ni visafi. Nyi unajua vile huwa mnafika kwa hiyo mkundu, si ndio? Ingiza kidole chako kwa mkundu wake. Sasa anapampa, anapampa, anapampa na huku naye miguu zako umezisongeza chini ya tako lake, umeikaza hivi, umeingiza kidole kwa mkundu, umeikaza, umeikaza, anapampa, anapampa, anataka kumwaga. Unajua hata mwaga. Kama umekaza mkundu hata mwaga. Yeah? Yes, unaikaza, unaikaza, unaikaza kama less than 1 minute, alafu unamwachilia. Usiende zaidi ya 1 minute aki. Unaweza uwa mtu wa wenyewe sababu anapumua na mkundu na anapumua na kuni na anapumua na mdomo. Juu hapo saa zile umemkaza, umemkaza, umemkaza hivi na umeweka mdomo wako kwa mdomo wake, kidole iko ndani ya mkundu, usiipeleke zaidi ya 1 minute. Unaweza ukaua mtu wa wenyewe. Alafu unawachilia kidole, jamaa atamwaga uzito na usipochunga ataendesha, sababu ile pressure itatoka na pupu. Lazima mtu atahara, lazima atatii. Nimekuambia itategemea ni mwanaume gani ambaye unafanyia hizi sarakasi. Mjue mwanaume wako before umfanyie hizi sarakasi, lakini ukifaulu lazima atatii na lazima atataka hii game kila mara, because ile uenda wazimu amepata pale, atakuwa anataka afanyiwe kila wakati, atakuwa anataka afanyiwe kila time, na hatawahi cheat, hatawahi tafuta kwingine, because hakuna mtu mwingine anaweza mfanyia huu uenda wazimu huko nje. Hakuna. Ni mtu ambaye mmezoeana ndio unaweza mfanyia hii. Mtu ambaye mmezoeana ndio mnaweza mkafanya na yeye hii. Mazee, kuchapana kuni ni kutamu. Pigwa kuni, kwani iko nini?